Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakujia na title isemayo ya kwamba mtumishi wa Mungu hakufaa kuwa muhudhuriaji. Unajua, mtu akienda kutizama mipira unakuwa ni muhudhuriaji, yani unaangalia tu kinachoendelea. Lakini kwa mujibu wa Biblia hii na neno la Mungu, Mungu hakututuma hapa ili tuwe wahudhuriaji wa matukio fulani. Yaani utumishi wetu wa leo ni mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuona mtu anachinjwa pale, alafu anasema anapigia 911. Unamwona mtu anazama kwenye maji pale, unasema nakwenda kuita wanaookoa. Hapo wewe ni mhudhuriaji tu, unahudhuria wale watakaookoa watakuja kufanya nini. Lakini nilichotaka kusema ni kwamba mtumishi wa Mungu kabisa ulifaa uwe ni kitabu cha majibu. Mahali popote ambapo kunatokea shida, sintofahamu, wewe ililazimika kuwa wa kwanza kutoa maelekezo ama mwelekeo watu waende njia gani. Kwa sababu hiyo, watu wengi wanafikiri kwamba kule kunyamaza kule eti huko ndo kuwa mtumishi mwenye kulinda heshima. Lakini mimi nataka niseme kwamba asilimia 99.99 ya watumishi wanaonyamazaga wengi waga ni wahoga. Ukiangalia kwenye hii Biblia hii, hakuna mtumishi wa Bwana wakati alipoona tatizo alinyamaza na akaachia mtu mwingine. Kuna watumishi ambao walisubutu kila lililotokea, walitaka wawe ni sehemu ya majibu ya matukio hayo. Sasa leo nataka niongee kazi nne za mtumishi wa Mungu. Nataka niongee kazi nne za mtumishi wa Mungu. Naomba nifuate vizuri. Kwanza moja, nataka nikwambie utumishi ni ule uwajibikaji wa kazi. Yaani unafanya nini kwa ajili ya Mungu aliyekutuma. Mtumishi wa Mungu ni mtu ama ni boy. Mtumishi sio bosi kama jinsi mnavyovaga visuti vinene na mnaishi maisha fulani mnasema mimi ni baba, mimi ni masi wa Bwana, mimi ni hivi. Mtumishi wa Bwana ni boy. Yesu akasema kwamba wafalme wa dunia wanawatawala kwa nguvu, lakini mimi nawaambia kwamba yeye anayependa kuwa mkubwa kuliko wengine na awatumikie wengine, awe mdogo kuliko wote. Kwa hiyo unaposema neno mtumishi ni boy. Ukitaka kujua vizuri, tizama kwenye mahoteli hoteli haya, utawakuta watumishi wako pale ni waboi. Sasa watumishi wa leo, utumishi wa leo unaingia na ubosi fulani. Unakuta kuna watu fulani wanaoitwa watumishi kwenye makanisa yetu haya. Wenyewe tu kazi yao pale ni kuagiza, toa hivi, fanya hivi, fanya kile, fanya kile. Lakini nashindwa kuelewa, sema mtu wa Mungu, we kazi yako ya utumishi, yani utumishi kabisa, ni kukusanya michango ama utumishi ni kukusanya roho za watu? Ujibu ni kwamba utumishi ni kukusanya roho za watu. Sasa nianze hapa, nianze kwa kufungua maandiko haya. Nisome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ni ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Haya ni maandiko ambayo Yohana mtumishi wa Bwana aliweza kuyaandika. Akasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alikuwa mtenda dhambi tangu mwanzo. Sikiliza bi yake amesema, kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa, aliletwa ili avunje kazi ya Ibilisi. Sasa kazi ya kwanza ya mtumishi, kazi ya kwanza ya mtumishi ni kuvunja kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ni gani? Kumfanya mwanadamu aivunje sheria ya Mungu. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya mtu wa Mungu, moja kabisa, ni kuhubiri kwa habari ya watu kuacha dhambi na kuacha njia zao mbaya. Niambatanishe na kitabu hiki cha Mathayo. Niambatanishe na Mathayo sura yake ngapi? Ya 4 mstari wa 17. Mathayo 4:17. Biblia inasema hivi. Ninasoma kwa jina la Yesu. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sikiliza maneno haya. Yesu alikuja alihubiri toba. Ukimsoma Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliyetoka nyikani, alihubiri kwa habari ya toba. Akaambia watu watengeneze, waache njia zao mbaya. Ndugu, hakuna injili nyingine ambayo Mungu alilenga kabisa, ambayo Mungu alilenga kabisa akakusudia watu waishi kwa hiyo, tofauti na toba. Sasa sisi leo injili ambazo tunaziita injili kabisa, magari yako, gari gari kutoka Marekani, gari gari kutoka wapi? Sasa mimi nahisi hiyo sio injili. Injili ilitakiwa moja kabisa imweke mwanadamu kuwa vizuri na Mungu, kwa sababu Kumbuka kama Yesu alikuja kuwarejesha wanadamu kwa Mungu. Kuwarejesha wanadamu kwa Mungu ni kuwatoa wanadamu katika yale ambayo waliiga kutoka kwa shetani, ambayo ni dhambi. Sasa leo hamna. Kanisani kuna watu wa kila aina. Na ngoja nikwambie, kuna utofauti wa kuongea dhambi tu kanisani, unaongea dhambi, lakini kuwasimamia watu wasitende dhambi. Makanisa mengi yanaongea dhambi, acha dhambi, acha kuzini, acha kulewa, ila wanajaza walevi kanisani, wanajaza wazinzi kanisani. Ni kwa nini? Kuna utofauti wa kutoa tu taarifa hivi na kusimamia taarifa. Shida sio kana kwamba unaambia watu dhambi tu. Shida ni hao watu unawasimamiaje wasitende hiyo dhambi. Wanadamu tumekwama kwa sababu hatusimamiwi. Wanadamu tumekwama kwa sababu tunaambiwa tu. Sasa Biblia hii sio historia. Hii Biblia ni halisi. Ukisikia Yesu alikaa na wanafunzi akawaelekeza. Ukisikia Yesu anamwambia Petro kwamba wewe usipokubali mimi nikuoshe miguu, wewe sio shirika na mimi, basi wewe jua mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu, kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu, kazi ya kwanza kabisa ya mtumishi wa Mungu ni ili watu waweze kumrudia Mungu ama waache njia zao mbaya. Hilo ni la kwanza. Kazi ya pili ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kuponya magonjwa, kuponya magonjwa ama kumtoa mtu kwenye shida. Naposema magonjwa, nasema magonjwa ya mwili. Anasema kwamba pozeni wafu, toeni, ponyeni magonjwa, pozeni wafu, ponyeni wenye ukoma, mlipewa bure, toeni bure. Hayo ni maandiko. Lakini yeye mwenyewe ukimuona kwenye huduma zake alikwenda anaponya ponya. Kwa hiyo pia uponyaji ni moja kati ya package iliyomo kwenye utumishi. Unasikia mwingine mtu anasema mapepo yake inamjia, anasema mimi sina uwezo wa kuponya, mimi siwezi. Mtu wa Mungu, karama zinatakwa, karama zinatafutwa. Yaani hizo ni vile unavyozidi kumsihi Mungu, we Mungu nakuomba nisaidie na hiki, nina uhitaji na hiki, nina uhitaji na kile. Hapo ndo Mungu anakupa. Anasema lolote mtakaloomba. Kwa hiyo hilo ambalo linakuhangaisha hujalipata, labda wakati mwingine uliombi sawa sawa. Sasa kazi ya pili ya mtumishi, kazi ya pili ya mtumishi ni kuponya magonjwa ya watu. Ninaposema magonjwa namaanisha kisukari, namaanisha ukimwi, namaanisha magonjwa yote ambayo unayajua wewe. Hatuponyi kwa sababu hatunyenyekei vizuri kwa Mungu. Nisome haya maandiko, Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 na mstari wake wa 3. Zaburi ya 103 na mstari wake wa 3 anasema hivi: akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Huyu ni Daudi anasema akusamee maovu yako yote. Nani akusamee? Mungu. Sasa angalia toba ilipoanzia. Yaani toba kwa mujibu wa Biblia, kuponywa ni kutubu. Yaani unapotubu kabisa na kuamua kubadilika, tayari umeponywa. Amesema akusamee maovu yako yote, alafu akuponye magonjwa yako yote. Kwa hiyo jibu nyingine rahisi, kama hatujaponywa ni kwa sababu hatujasamehewa. Sasa nataka niongee nini mahali hapa? Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Bwana. Kazi ya mtumishi wa Bwana kabisa ilikuwa ni wewe pia uwasaidie watu ili waweze kupona magonjwa yao. Na hivi vyote vinaweza vikaanzia iza. Unaweza ukaanza na kuponya magonjwa ama unaweza ukaanza na kumtubisha mtu. Mtu anaweza kwanza akatubu alafu akapona, ama wengine wanaweza wakapona alafu akatubu. Kwa hiyo yote hayo ni maisha ambayo yapo tu kwenye wokovu. Ila sisi leo mtu anapokuja anataka nina ugonjwa, anasema babu yako alikuloga, bibi yako alikuloga. Mtu wa Mungu, katika kitabu cha Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi juu ya Israeli wala hakuna uganga juu ya Yakobo. Huyo anayelogwa huyo muulize mlango gani uliosababisha magonjwa hayo yaingie. Ila sisi leo hamna. Toa sadaka Mungu aende akuponye. Fanya hivi Mungu, hamna. Mungu haongwi, mtu wa Mungu. Mungu haongwi. Ninaongea haya ni mwanzo wa mwaka huu. Mmeshatabiriana, njoo utaponywa mwaka mwaka utatoka na Bwana. Sema mtu wa Mungu, Mungu sio huyo, Mungu sio huyo. Mungu sio huyo. Sasa pointi ya tatu ni kwamba mtumishi wa Bwana, kazi nyingine ya mtumishi wa Bwana alifaa kuwa ni kitabu cha majibu. Kitabu cha majibu. Mahali popote ambapo kuna vitu haviendi sawa, yeye mtumishi wa Bwana alitakiwa kuja, ama yeye alitakiwa kutoa maelekezo. Yaani kama nchi inaingia kwenye hatari, kama watu wanaingia kwenye hatari, aliyefaa kabisa kuwa kitabu cha majibu ni mtumishi wa Bwana.
Ukijaribu kuangalia maisha ya kina Elisha, Eliya, kina Samueli, unakuta tu walikuwa ni watu mahali fulani ambao kila baada ya tukio kutokea walikuja kutafutwa. Anasema mtu wa Mungu, tumekwama hapa, tufanye nini? Lakini nyewe leo watumishi wa Bwana, yaani kuna vitu baadhi mnaruhusu viamuliwe na wapagani, kama hivi vyenu vya community ya Wabembe. Ukiangalia wengi waliopo mbele, walevi, wazinzi, wanazini huko utafikiri mbwa. Sasa unajiuliza mpaka watu waongozwe na watu kama hawa, hii kitu inakuweje? Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema mwenye haki ni kiongozi wa wengine, bali njia za wasio haki zitawapotosha. Hiyo ni methali inasema hivyo. Sasa nataka niongee hivi, mtu wa Mungu inabidi uwe kitabu cha majibu. Kitabu cha majibu. Wafalme hapa, Wafalme wa kwanza hapa mahali fulani hapa. Hebu nimuone huyu. Wafalme wa kwanza mahali fulani hapa. Wafalme wa kwanza mahali fulani hapa. Ni Wafalme wa pili mahali fulani hapa. Wafalme wa pili sura yake ya kwanza hii nadhani. Okay. Biblia inasema hivi, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, sura yake ni ya kwanza mstari wa 6. Anasema hivi, wakamwambia mtu alitokea. Wakamwambia mtu alitokea akaonana nasi akatwambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnaenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekron? Basi kwa ajili ya hayo hatashuka katika kile kitanda alichokipanda, bali hakika atakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi aliwaambia maneno haya, alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa mavazi ya manyoya na amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Sikia maneno haya, mtu wa Mungu. Hawa baba zetu hawa, ndio maana ukisikia kitabu cha Hebrania 11:36 anasema hao watu hawa ambao walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Hawa watu hawa walimwamini Mungu wakawa vitabu vya majibu. Leo watumishi wa Mungu ni watu wa hovyo sana kwenye jamii. Sio kwa sababu wanatudharau tu. Hawa watu hawatudharau kwa sababu wanadharau. Watu wanatudharau kwa sababu hawaoni kazi za kiutumishi ambazo tunatenda. Mfalme hapa alijua kwamba huyu ni Eliya Mtishbi. Kwa nini? Kwanza moja, alijua mavazi yake anavaaga. Anavaa mavazi ambayo yeye ni ya kondoo. Anavaa ngozi ya manyoya mahali fulani. Kwa hiyo aliposikia hayo mavazi, ndio maana Biblia mahali fulani imesema kwamba Yohana alikuja kwa roho ya Eliya. Ukimsikia Yohana naye alizunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi. Haya maandiko haya yalitaka mtumishi wa Bwana uwe ni kitabu cha majibu. Uwe ni kitabu cha majibu. Sasa mimi niseme kwamba huu utumishi wetu wa leo wa Bwana asifiwe wa kanisani. Yaani unakuta kuna mtu anajulikana kwamba ni mtumishi kanisani kwao tu. Hamna. Huo utumishi hautatupigisha hatua mtu wa Mungu. Yaani ukitoka nje nilipagani. Nasema mwe. Huu utumishi mwingine wa kukalia tu kiti kanisani. Utumishi unapimwa kwa kazi, na kazi nyingine ni wewe kuwa kitabu cha majibu. Yaani watu wanaposumbuka, kuna vitu vimekwama unatoa klipu. Kuna vitu vimekwama unaongea hiki. Kuna vitu vimekwama umeongea hiki. Kuna mijitu inasema, ukiongea sana utakufa. Kwani nani hatakufa hapa? Hata mabubu wanakufa, alafu mnasema eti mtu akiongea sana atakufa. Bubu tu ambaye haongei chochote anakufa. Sasa mimi, haya, kazi ya mwisho ya mtumishi. Kazi ya mwisho ya mtumishi ni kuwa mtu ambaye utakuwa unasimamia lolote lile ambalo unajua ni jema, hata kama litakuweka kwenye hatari. Ongea hilo, simamia hilo, ishi kwa hilo. Nikupeleke kwenye ile kitabu ya Ibrania ile mahali fulani hapa. Waebrania 11 ile 36 ile. 11:36, nikusomea watu fulani hapa. Biblia inasema hivi. 11:36 anasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mafungo na mapigo, naam, na mafungo, naam, kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno.
Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakateswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi. Sikia maandiko haya. Hawa ni watu ambao wewe unasema mbingu ambao hawa waliingia kwamba na wewe utaingia. Mtu wa Mungu, hebu sikia kitu hii. Sikia kitu hii. Wanasema kwamba hawa watu waliishi hayo maisha. Hawa watu waliishi hayo maisha. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Hawa watu walizunguka zunguka wakienda wapi? Mtu wa Mungu, hawa watu Biblia inasema walikimbizwa kwenye mashimo, hawa watu walikatwa na misumeno, hawa watu walichinjwa, hawa watu waliuawa. Lakini kwa nini? Walikuwa thabiti katika imani yao. Yaani walisimamia lile tu ambalo walijua Mungu anapenda hili, wakasimama na hilo. Mimi niseme hivi, tunadharauliwa watu wa Mungu, tunadharauliwa. Ukristo wakati mwingine hata Uislamu unakuwa ni imani ambayo ni kama inaonekana ni bora, kwa sababu Waislamu wana misimamo, ila sisi Wakristo hatuna misimamo, ni waongeaji tu. Bwana alisema, Bwana Bwana. Kama Bwana alisema, Bwana alisema kwenye maandiko, Paulo amesema kwenye maandiko, wewe umesema nini? Mimi nasemaga hivi, Biblia hii, Biblia sio hadithi. Unaposoma Biblia ujue unasoma maisha ya watu waliowahi kuishi, na haya ni ya ukweli. Kuna watu tu ambao hata akisimama kufundisha, Musa alisema. Sasa kama Musa alisema, wewe unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema. Yesu alisema, wewe unasema nini? Wewe unasema nini? Sisi hatutaki tuseme Yesu anasema. Tunataka tuone wewe unavyoishi, alafu tuambie unaona hiki ninachofanya? Yesu alikisema pale. Utuoneshe sisi kwa mifano, sio story tu hizo. Sio story tu hizo. Story hamna, achana na story hizo. Musa alitembea juu ya maji, wewe ulitembea juu ya nini? Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu, mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo kama mtumishi lazima uwe navyo. Utakuwa ni mtumishi mwema sana. Kuna vitu tunajaribu kufanya hata kama vinaonekana vina hatari pande zote, ila tunasubutu hata kama tutakapoondoka duniani isemekane basi aliwahi kuishi mtu ambaye alifanya 1 2 3. Tunasubutu tu, maana hapa duniani hapa unyamaze utakufa, uongee utakufa, hakuna utakalofanya ambalo wewe unajua kwamba litakuwa ni jema. Hakuna. Hakuna, yani mimi nakwambia hakuna. Kikubwa ni wewe kusimama katika lile ambalo unajua ni jema na haki. Simama na hilo. Nimalize kwa kusoma andiko hili. Nimalize kwa kusoma andiko hili. Sikia huyu jamaa hapa. 7 nitamalizia 5. Huyu ni Wafalme wa Pili 7:1-5. Anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida akamwambia, ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasema, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Sikiliza watu hawa. Kuna mijitu ambayo ina maamuzi yao tu. Yaani anasema mimi nikikaa kimya nitakufa, na nikiongea bado kufa ni kufa. Ndio maana duniani hapa watu wa Mungu, hebu bora ufe unajaribu kufanya mageuzi. Akina Martin King Lewis wanasifiwa leo kwa sababu walikufa wakijaribu kufanya mageuzi. Ukienda Kongo, yule jamaa Lumumba anasifiwa kwa sababu alijaribu kufanya mageuzi. Kuna Magufuli anasifiwa alijaribu kufanya mageuzi. Wewe tu unakufa unyumbu tu. Ni jamaa tu fulani alina taarifa na maisha wengine. Unaishi ovyo tu na huku unajiita mtumishi. Eliya Mtishbi, Elisha hapa, Elisha mwanafunzi wa Eliya. Anasema nyewe watu Kesho nawaambia hivi, kesho majira kama haya unga huu utakuwa bei hii. Hii nchi ilikuwa imepigwa na njaa, kukawa jamaa mmoja mbishi, mnaongeaga tu hivyo. Hivi bwana angefungua madirisha mambo yangewezekana. Sema unakataa, basi utaona. Haya mambo utayaona tu kwa macho. Lakini hayo wewe utakula. Au huyu kilimkuta nini? Ukisoma mbele historia utakuta alikanyagwa akafa. Hakukula. Kwa hiyo mtu wa Mungu, lolote ambalo unajua kwamba ni jema tu, Mungu anapendezwa na hili, fanya, haijalishi lina changamoto kiasi gani. Hayo ndio ambayo yaliwasababisha baba zetu hapa waandikwe na wawe na heshima kwenye Biblia. Sio utumishi wa uongo. Unaona dhambi kanisani, unanyamaza, unasema Bwana anakujua, tunakwenda mbinguni. Tunakaa tunahubiriana vitu vya ajabu ajabu. Christmas, nani ya kwenda mbinguni kwa sababu hawakujua Christmas ni nini? Nani? Watu hawakwenda mbinguni kwa sababu ya zinaa, watu hawakwenda mbinguni kwa sababu ya ulevi. Nani hakwenda mbinguni kwa sababu hakujua kunena kwa lugha? Ria ba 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 ba, rio bo bo bo. Nani hakwenda mbinguni kwa sababu ya hiyo? Watu hawakwenda mbinguni kwa sababu ya kukataa sheria na amri za Mungu. Ila leo tunakaa karama za rohoni ni somo, namna ya kunena kwa lugha ni somo. Yaani najiuliza mwe, haya mambo mengine ya ajabu ajabu haya. Kama kukula meza ya Bwana hujaokoka, asema mwe. Haya mengine. Basi mtu wa Mungu, mimi nitaka niseme kazi ya mtumishi wa Bwana ni hiyo. Nimekwambia jambo la kwanza, mtumishi wa Bwana lazima ahubiri watu kwa habari ya toba. Jambo la pili, mtumishi wa Bwana lazima uwe ni mtu ambaye utasaidia watu magonjwa yao. Jambo la tatu, mtumishi wa Bwana lazima uwe kitabu cha majibu. Nne, mtumishi wa Bwana lazima uwe ni jitu ambaye utakuwa na msimamo. Na la mwisho la tano, hubiri watu kwa habari ya ufalme. Yaani kwamba yapo maisha baada ya kufa. Yapo maisha baada ya kufa. Waambie watu unafanya hili, unafanya hili, unafanya hili. Ila hili lina hasara pale. Ukifa hapa unaingia pale shimoni. Ukifa hapa unaingia pale mbinguni. Mtu huyo unamwangalia kwa matendo yako. Unamwambia mtu wa Mungu, hili unalotenda hapa hili, usipotaka kuacha pale kuna hatari. Hayo ndio maisha ya mtumishi wa Mungu. Hayo ndio ambao walihubiri hapa akina Paulo hapa. Mpaka wakafika mahali wakati wanataka kufa, anasema mimi nimezingirwa na mambo kadha wa kadha mbele yangu. Naona siku zangu za kufa zimekaribia. Huyu jamaa alijuaje huyu? Ana mawasiliano na mwenye mbingu. Sisi leo ni kidogo tu paa jamaa amekufa. Sema Bwana mlaze mahali pema peponi. Hamna. Alali mtu mahali pema peponi kwa sababu unaongea. Analala mtu mahali pema peponi kwa sababu yapo maisha yanayotokana na pepo hiyo. Mimi sina mengi mtu wa Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana Kristo yu haja na ujira wake mkononi kumlipa kila sawa na matendo yake. Amen.